Ukraine imeanzisha shambulio lingine kubwa la ndege zisizo na rubani drones kwenye eneo la Urusi ambako uwanja wa ndege wa kijeshi huko Volgograd kusini mwa magharibi mwa Urusi ulikuwa miongoni mwa malengo ya shambulio usiku wa jana. Imeripotiwa kwamba ndege 28 zisizo na rubani zimepigwa risasi na kuangushwa, na Urusi inasema imevurumisha jaribio jipya la uvamizi kutoka Ukraine katika eneo la mipaka ya Bryansk, eneo jirani la mkoa wa Kursk ambalo vikosi vya Ukraine bado vinaendelea kusonga mbele. Kamanda wa kikosi cha Ukraine amesema kuwa vikosi vya Urusi huko vinatoa upinzani mkali zaidi au vinaingilia vikosi vya Ukraine na Court. Hawezi tena kujisalimisha kwa maelfu. Anasema pia kwenye vikosi vya Urusi vimeleta silaha za ngugumali na vinazitumia mara kwa mara, lakini havifikii malengo yao. Wakati huo huo, vikosi vya Ukraine vikijaribu kulinda jiji muhimu mashariki mwa Ukraine, huku vikosi vya Urusi vikisonga mbele kwa kasi zaidi kuliko ilivyotarajiwa. Maelfu ya raia katika jiji la Pokrovsk wameshauriwa kuondoka sasa wakati wana nafasi. Huko Kursk, kama vile inavyosemekana, mashambulio ya ghafla yalikuwa yakifanyika, vikosi vya Urusi kukumbana na hali ngumu ya kujibu. Sasa umepita kama wiki mbili tangu wakati huo uweze kutokea, na imeonekana kwamba wameweza kujipanga upya kupokea silaha mpya na kusambazwa tena. Maafisa wa Marekani walisema wiki iliyopita kwamba vikosi vya Urusi vilihamishwa kujaribu kulinda mji wa Kursk. Na sasa tunasikia kutoka kwenye vikosi vya Urusi vikisema kwamba watakutana na upinzani mkali kutoka kwa vikosi hivyo, kama ilivyoweza kusemekana ambavyo au havijisalimishi kwa namna yoyote ile. Moscow pia inashambulia Ukraine kwa nguvu mbali na Kursk. Kuhusu kinachoendelea mashariki mwa Ukraine katika eneo la Donetsk ambapo vikosi vya Urusi vinapiga mbele kwa kasi, maelfu wa Ukraine wanalazimika kukimbia makazi yao kila siku. Rais Volodymyr Zelensky amezungumza kuhusiana na suala hili usiku wa jana akisema hali kutoka mstari wa mbele maeneo yetu, hasa katika mwelekeo wa eneo la Donetsk, tunafahamu hatua za adui na tunaimarisha ulinzi wetu. Ukaguzi na upatikanaji wa silaha umefanyika. Ni muhimu sana kwamba washirika wetu wanatimiza ahadi zao kikamilifu kuhusu kila kifurushi na makubaliano yote yanatekelezwa. Hili ni muhimu zaidi katika swala la ulinzi. Alisikika Volodymyr Zelensky akiomba pia zaidi msaada wa magharibi kwa msaada zaidi kutoka magharibi ili kusaidiana kupinga malengo ya Urusi yanayojaa kwa kasi katika mashariki mwa Donetsk. Kulazimisha watu wengi kuondolewa inawatia wasiwasi viongozi wa mitaa sana. Tungependa kuona nukuu kutoka kwa viongozi mbalimbali wa mitaa wakijaribu kuzungumzia kuhusiana na hili. Hali itakuwa bora, itazidi kuwa mbaya zaidi kama ongezeko la watu wakiendelea kuondoka katika makazi yao. Wakati huo huo, mashambulizi ya ndege zisizo na rubani yaliendelea ndani ya Urusi na Ukraine. Urusi inashutumu Moscow kwa ajili ya jiji la Moscow, ikilaumu Ukraine kwa kuanzisha shambulio kubwa zaidi la ndege zisizo na rubani katika mji mkuu wa Urusi, na pia inamshutumu vile vile Ukraine kwa kuweza kuanzisha shambulio hilo. Eneo la kijeshi la Urusi karibu na mpaka wa Volgograd usiku wa jana na Ukraine, pia kuna mashambulizi ya ndege zisizo na rubani ambayo yanaendelea. Kiev inasema kwamba usiku wa jana Urusi ilishambulia Kiev kwa maelfu ya ndege zisizo na rubani. Hali inaendelea kuwa mstari wa mbele, ikiendelea kusonga na kuzidi kusonga mbele na kubadilika kwa umbo, huku vikosi vya Urusi vikihama ili kukutana na maendeleo haya ya Ukraine huko Kursk. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi yuko Warsaw na atakutana na mwenzake wa Kipoland Donald Tusk saa 1 ijayo. Lakini kituo kinachofuata katika ziara ya Modi, kama jinsi ambavyo tumekuwa tukikujuza kuhusiana na ziara ya Modi nchini Ukraine, itakuwa kituo kinachofuata ni Ukraine, na anaelekea huko siku ya Ijumaa, wiki chache tu baada ya ziara ya kirafiki kwa rais wa Urusi Vladimir Putin huko Moscow. Modi amewahi kuitisha mapumziko ya vita nchini Ukraine hapo awali, lakini bila kulaani uvamizi wa Urusi.
Kwanza, inasemekana ziara ya Poland kwa Waziri Mkuu Narendra Modi ambao amewasili. Ziko picha zikimwonyesha akishuka kutoka kwenye ndege yake huko Warsaw. Hii ni uhusiano kati ya mataifa hayo mawili ambayo kwa kweli umeanzia miaka ya 70 iliyopita. Katika taarifa kutoka ofisi za waziri mkuu, anarejea jamii ya Wahindi nchini Poland kama yenye nguvu zaidi. Hii ni ziara ya sherehe pamoja na baadhi ya mikutano ya kisiasa atakayoshiriki, lakini pia atatumia muda na jamii ya Wahindi nchini Poland. Akizungumzia baadhi ya masuala makubwa yanayokabili eneo la Kursk, amesema kwamba anasisitiza wazo la diplomasia na majadiliano, akiongeza kwamba India, kwa maelezo maalum jinsi ambavyo inajitosheleza, India imekuwa msikilizaji wa amani ya kudumu katika eneo hili. Hivyo basi, ujumbe wa kujaribu kuunda aina fulani ya utulivu wa kisiasa ni muda muhimu kwa sasa, kwa kuwa Poland ingawa iko peke yake pia ina mpaka na Ukraine vile vile. Hivyo ni suala linalokabili Poland pamoja na Ulaya nzima, na uwepo wa waziri mkuu nchini Poland na baadaye kwenda Ukraine. Hii itakuwa ni ishara kubwa sana na huenda makubaliano yanaweza kafanyika pamoja na diplomasia ili kuweza kuondoa hii sintofahamu ambayo inazidi kuendelea. Matumaini ni kwamba hasa katika ziara hii kwenda Ukraine ya waziri mkuu Narendra Modi itasababisha mazungumzo ya maana kati ya mataifa haya mawili. Tungoje ili tuweze kuona nini ambacho kinaweza kujiri. Sasa akijaribu kudumisha uhusiano wa Ukraine kwa upande wa umoja wa Urusi, kwa upande mwingine ni hali ya usawa kama alivyoweza kusema hapo mapema. Ni uhusiano tata sana kwa sasa, na kutokana na kile ambacho wanakisikia kinaendelea kutoka New Delhi ni kwamba kweli kila kitu kitazungumziwa wakati wa mazungumzo haya ya Rais Vladimir Zelensky ambaye kwa kweli alimwalika Narendra Modi binafsi kuja Ukraine. Hii itajumuisha mazungumzo ya kiuchumi na bila shaka mazungumzo ya kisiasa na kijeshi, lakini nadhani jambo kubwa la kujadiliwa itakuwa ni msimamo wa India kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Kama nilivyosema hapo awali, Modi ameitisha mapumziko ya vita ya nchi ya Ukraine, lakini hajalaani mashambulizi ya Urusi na amekemea uvamizi huu kwa wazi. Pia India imezuia kutopiga kura katika Umoja wa Mataifa kuhusu masuala haya. Hii itakuwa hoja kubwa sana ya kujadiliwa hasa baada ya baadhi ya picha tulizoziona za Waziri Mkuu Modi na Vladimir Putin wakikumbatiana wakati wa ziara hiyo ambayo zilipelekea dhihaka nyingi sana. Pia kuna kipengele cha uchumi kilihusishwa. India imekuwa ikipokea mafuta ya bei nafuu kutoka Urusi wakati ilivyokatwa na Magharibi. Lakini zaidi, Ukraine na India kwa miaka mingi wamekuwa na uhusiano wa kiuchumi. India imesambaza dawa kwa Ukraine. Ukraine imewasaidia India kwa chakula kama nafaka ambacho kimekuwa kikipatikana kwa wingi katika uchumi wa Ukraine. Wanaume hawa wawili wamekutana hapo awali katika mkutano wa G7, lakini hii itakuwa mkutano wa uso kwa uso na mwaliko Rais Volodymyr Zelensky. Hivyo wazo ni kwamba huenda kutakuwa na umuhimu mkubwa zaidi, tuweze kungoja na tuweze kuona nini ambacho kitaendelea pale ambapo siku ya Ijumaa Waziri Mkuu India Narendra Modi atakapoelekea Ukraine kwenda kufanya mazungumzo na Vladimir Zelensky. Lakini tunazidi kuambiwa kwamba na kufahamu uko uhusiano mkubwa sana kati ya waziri mkuu huyu wa India Narendra Modi pamoja na Vladimir Putin. Sasa ni nini ambacho kitajiri na kuweza kuendelea, ni kuweza kusubiri kuona hatma ya hiki ambacho kinaendelea, lakini mpaka sasa Ukraine bado anazidi kuleta mashambulizi ndani ya mji wa Kursk.